Mtazamaji, bado unaendelea kutazama kipindi hiki, kipindi pendwa kabisa, kipindi cha chakula cha mchana, na mimi ni wako Lydia Filipo. Umepata mloko vyema kabisa, lakini tumekuwa na watu wengi na tumekuwa na watu mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na swala zima la mama mjamzito na mahusiano ya chakula. Lakini sasa baada ya hapo nimekuja moja kwa moja mpaka kwa mtaalamu wetu wa afya ambaye yeye atatujuza mengi kabisa kuhusiana na afya ya mama mjamzito inavyoweza kuhitaji mahitaji mazima kabisa ya chakula ambacho hicho chakula kinaenda kumsababisha mtoto wake aliyekuwa tumboni na yeye awe na afya njema kabisa. Usiache kutazama mpenzi mtazamaji, na sasa nipo na mtaalamu wetu hapa, tumkaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Hadija Mkula, ni mtoa huduma katika hospitali ya Temeke katika kitengo cha mama, baba na mtoto.
Ndio.
Katika huduma zetu hizi zinatusaidia sana wanapokuja wamama wajawazito na waume zao, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi ambavyo tunatakiwa tuambie mama, baba na mtoto. Kwa sababu mama mjamzito, ujauzito ule ni wa baba na mama.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna elimu mbalimbali ambazo tutazieleza ili wakizisikia kwa pamoja zinaweza kutuletea matunda mazuri.
Kabisa.
Kwa sababu tutakapoongelea mambo ya lishe, ina maana mhusika mkuu ni baba. Kwa hiyo anaweza kuendeleza kutoa huduma zake ipasavyo na tukafikia malengo. Kitu kingine, tuna vitu vingine vya msingi kwa sababu tuna dalili za hatari za mama mjamzito. Mama mjamzito anapofika mwenyewe kituoni, baadhi ya vitu vingine hawezi kuzingatia kwa sababu unapokuwa mjamzito unakuwa na vitu mbalimbali vinakupelekea kupoteza kuwa na kumbukumbu mbalimbali. Kwa hiyo unapokuja na mume wako, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunamueleza, kwa mfano vitu vya hatari.
Ndio.
Dalili za hatari za mama mjamzito tunapoongelea, kwa mfano mama mjamzito tunasema kuumwa kichwa, kupata kizunguzungu, kupata maruerue na kutoona vizuri, kutoka damu ukeni, mtoto kutocheza siku nzima, kukojoa mkojo kidogo, kupata homa kali, kushindwa kunyanyuka kitandani na kupumua vizuri. Hizi ni dalili za hatari. Sasa kama hizi dalili za hatari atakapozisikia na mwenzie atakapotokea na hiyo hali, ni rahisi kukumbuka na wao kuchukua hatua. Tunasema wanavyoweza kuona dalili hizi za hatari, waende kwa mtoa huduma au wakimbie kwenye kituo cha afya kilichopo karibu. Sasa kwa mama peke yake haiwezi, hivi vitu vinavyoweza kumtokea anaweza kushindwa kufuatilia kwa sababu yeye ndo mlengwa mkuu. Kwa hiyo tunaweza kusababisha tukapoteza mama na mtoto.
Sasa mtaalamu, turudi katika swala zima la chakula, mahusiano makubwa ndani ya chakula. Mama mjamzito anapaswa ale milo mingapi?
Mama mjamzito anapaswa ale milo, yani kwa chakula kama chakula anaweza kula milo mitatu, lakini ndani ya milo hiyo mitatu kuna vyakula vya katikati. Kwa mfano unaweza asubuhi akanywa uji, saa 4 akanywa chai, mchana akala chakula cha mchana, akapata matunda, akapata yani vitu mbalimbali.
Ndio.
Ndio.
Na haswa kuna wale wanaokosa sasa hizo huduma katika familia zao. Nini kinawapata baada ya hapo?
Yani hizo huduma akizikosa kina mama ndio wanakuja kupata matatizo ya upungufu wa damu. Wamama wengi ambao hawapati elimu hii ya kutosha na kutohudhuria kliniki na waume zao wanatokewa na changamoto kubwa sana ya kuwa na upungufu wa damu.
Ndio.
Na unajua mama anavyokuwa na upungufu wa damu, kunakuwa na tatizo linaweza kujitokeza tukakosa mama na mtoto.
Na mtoto.
Sasa ili tuweze kuishi vizuri na tuweze kupata kizazi bora, ni lazima waje mama na baba katika eneo hili ili waweze kupata huduma zetu vizuri na kupata elimu yetu ya kutosha. Katika elimu zetu hizi za mama, baba na mtoto, kikubwa kabisa ni maelekezo juu ya maisha hayo.
Ndio. Hivi na baada sasa ya mama amekosa hizo huduma na mtoto lakini amefanikiwa kuzaliwa, ni athari zipi ambazo zinapatikana kwa mtoto?
Mtoto anaweza akazaliwa akiwa na kwanza uzito mdogo.
Ndio.
Mtoto anaweza kuzaliwa na uzito mdogo. Mtoto huyo akizaliwa anaweza kuwa na baadhi ya magonjwa mbalimbali kwa sababu chakula kinasaidia katika kukinga baadhi ya magonjwa. Ndio.
Hivi na sasa mtoto ameshazaliwa lakini na tayari ameshakuwa ana tatizo kidogo kwa sababu hali ya ujauzito wa mama haukutunzwa vizuri.
Ndio.
Je, unaweza kumuokoa mtoto baada ya hapo?
Tunaweza kumuokoa kwa sababu mtoto anapozaliwa akiwa na matatizo hayo, sisi tutaingia moja kwa moja kwenye kundi la lishe. Tutaweza kumpa mama elimu kuanzia pale alipojifungua aweze kupatiwa huduma za lishe mpaka hapo atakapokaa vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukamuokoa mtoto.
Ndio.
Sasa kuna wale ambao tayari wanahudumiwa vizuri kabisa kwenye kipengele hicho cha vyakula.
Ndio.
Je, kuna vitu ambavyo tunavisikia haswa wamama tunapokuwa wajawazito, tunapokuwa huko manyumbani mwetu, tunapeana elimu zetu za huko mitaani. Eti kwamba ukila sana na kuna vyakula ukivizidisha huwa vinaleta madhara kwa watoto, kwa mtoto utakayemzaa.
Ndio.
Itakuwaje hapo? Ni kweli hiyo au tunadanganyana?
Hizo ni elimu tu za mitaani. Kwa kweli sisi tunapenda kuieleza umma. Yaani ukitaka huduma yoyote nenda kamuone mtaalamu, yani mtoa huduma ya afya, ndio utapata huduma, elimu sahihi.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Wanadanganyana huduma mbalimbali kwamba sijui kila mayai mtoto sijui atafanya hivi, hizo sio kweli.
Ehe. Ndio.
Hakuna hicho kitu kabisa, sisi tunakataa. Wao wakitaka elimu nzuri zaidi kuhusiana na lishe, wawaone watoa huduma ya afya.
Ndio. Ndio. Au na leo pia tunawakaribisha katika kipindi chetu cha chakula kwa mama mjamzito.
Ndio.
Waambie watazamaji.
Haya, watazamaji, kwa siku ya leo nataka niwaandalie chakula cha mchana tu kwa hali ya chini kabisa. Mimi kama mtoa huduma wa hospitali, mimi kama mtoa huduma ya mama baba mama na mtoto katika hospitali ya Temeke, nataka niwapikie chakula ambacho kwa mtu mwenye hali yoyote ya kawaida anaweza kutoa huduma hiyo. Leo nataka niwapikie chakula cha mchana.
Ndio.
Katika mume wangu siku hiyo ameniachia shilingi 3,000. Sasa mimi nitaanzia kwenye maji kwanza. Maji yangu nitatumia elimu ya rahisi sana. Nitachota maji yangu asubuhi saa 1 na nitayaweka kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 ya kesho asubuhi, maji yale yatakuwa tayari ni salama.
Ndio.
Alafu nitapika ugali wangu. Yaani hayo maji tufanye nimeandaa jana.
Ndio.
Sasa leo ndio nawaandalia wageni wangu ambao wamenifikia katika kipindi changu chakula cha mchana.
Ndio.
Nitanunua dagaa wangu wa shilingi 500, nitanunua mchicha wa shilingi 500,
Ndio. Ndio. Ndio.
nitanunua unga wangu, nitanunua matunda yangu. Tayari nitakuwa nimeandaa vyakula vyote vya makundi yote matatu yatakuwa yamefika. Nitakuwa nimepata wanga, nitakuwa nimepata protini, nitakuwa nimepata na vitamin. Tayari hicho ni chakula kilichokamilika kabisa kwa huyo mama mjamzito na kuwa na afya yake nzuri. Kwa sababu kwenye yale maji tayari yatakuwa hayana wadudu, kwa hiyo hatapata maambukizi yoyote, na kwenye chakula kitakuwa katika makundi yote matatu ameyapata.
Ndio. Kwa hiyo mtaalamu, kumbe suala la uandaaji wa chakula kizuri na chenye afya bora sio kipato kinahusika.
Sio kipato.
Tupe elimu, maana tunahisi ukiwa na 10,000 10,000 kama 3 au 4 ndio unaweza kuwa umefanikiwa kupata afya bora.
Hamna chakula chochote kile kinachoandaliwa wala hakihitaji gharama. Chakula chetu cha kawaida kwa mtu yoyote anayekula chakula hakihitaji gharama, kwa sababu unavyochukua kunde robo utakuwa umeingia kwenye kundi la protini kama mtu aliyekula nyama.
Ndio.
Utakapoingia kwenye kununua labda mchicha fungu moja, utakuwa sasa na mtu umeingia kwenye vitamini.
Ndio.
Na utakaponunua mchele wako robo au unga robo, utaingia kwenye wanga.
Ndio.
Kwa hiyo tayari utakuwa umekamilisha mlo wako. Yaani hauhitaji shilingi 10,000 au hata shilingi 2,000 unakula, 3,000 unakula, kulingana na kipato chako.
Ni kwamba ili mradi tufahamu ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvipate kwa umuhimu wa wakati huo.
Ndio. Ndio. Umuhimu wetu ndio huo umuhimu unasema ni chakula, kupata vyakula ambavyo vinakwenda kufanya kazi kwenye mwili.
Ndio.
Nimesema kama kupata hicho chakula cha wanga. Chakula cha wanga unaweza kununua mihogo hii ya kawaida ni wanga.
Ndio.
Unaweza kununua ndizi ni wanga.
Hivi miogo, ngoja, miogo tuitengeneze katika staili gani ambayo inatusaidia zaidi mwilini?
Unaweza kuichemsha ikawa imefanya kazi. Unaweza ukaianika ikawa unga, ukatwanga, ukasonga ugali, inaweza ikafanya kazi.
Ndio.
Ndio.
Hivi unaweza ukakosea chakula chochote katika mapishi na ikawa hakijakuletea kile kinachohitajika, kama ni wanga, protini, vitamini? Kuna uandaaji wowote ambao unaathiri kile chakula?
Hakuna, mimi nakataa kwa sababu
Aha, kwa hiyo nikirosti bado nimeshavipata kile kile, nikichemsha nimeshapata.
ndio
Maana mwingine unaweza kuta hana pesa ya viungo na nini, akila anaamini kwamba kile alichokula kwa sababu amekichemsha hakitamsaidia.
sawa sawa.
Lakini kumbe njia zote ni sahihi kwenye afya zetu.
Sasa kwa mara nyingi tunashauri mboga za majani, mara nyingi huwa tunashauri zichemshwe kwa sababu ule ukijani tunauhitaji sana.
Ndio.
Yaani mboga za majani hazihitaji kurosti.
Mboga za majani unaweza ukachukua majani yako, kama ni majani ya kunde, iwe matembele, iwe mchicha, wewe kuchambua, kusafisha kwenye maji safi, kukatakata mafuta kidogo na kitunguu, kwa sababu na mafuta nayo yanahitajika katika mapishi, kwa sababu mafuta yanasaidia kulainisha chakula.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa tayari umeshamaliza kila kitu.
Ndiyo.
Umepata mlo wako mzuri, afya inakuwa nzuri, ya mtoto pia tumboni inaimarika, baadaye unapata mtoto aliyekuwa amekamilika kila kitu.
Sana.
Tunaamini ya kwamba unapomlea mtoto vizuri katika ushirikiano mzuri kwa upendo, ndo chanzo cha mtoto kutoka akiwa salama.
Sana. Ndiyo.
Hivi muda wa mama mjamzito kuja kliniki inatakiwa aanze akiwa na miezi mingapi?
Pale tu mama unapojigundua mjamzito unatakiwa kufika kliniki.
Maana wengine tutasubiri mpaka tumbo likue kabisa.
Hapana. Tunashauri kwa sababu katika ujauzito kuna vitu vingi. Unavyogundua mapema tatizo lako kwa awali, unaweza kusaidia kutibu hata matatizo mengine ambayo yatajitokeza mbeleni huko.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Basi mimi nikushukuru kwa siku hii ya leo tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki, kipindi cha chakula cha mchana ambacho leo tumeangazia haswa zaidi ya mama mjamzito jinsi gani anavyoweza kupata chakula kizuri katika mwili wake au chakula bora katika mwili wake ili kuweza kulinda kiumbe ambacho anakitunza huko tumboni. Asante sana, mimi nikutakie kazi njema na nikutakie mafundisho mazuri kwa wengine siku zijazo baada ya mimi kutoka hapa. Endelea kuwafundisha watu vyema.
Asante sana, nashukuru sana. Karibu sana katika hospitali ya Temeke ili tuendelee kupata vipindi mbalimbali, tuendelee kuwaelimisha wananchi ili waendelee kuwa na elimu bora na kuzaa watoto waliokuwa bora.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, mimi ninakushukuru kwanza, hasa umenipokea kwa upendo na umetoa elimu kwa upendo. Mimi nakushukuru sana, ninakutakia mafanikio mema.
Asante.
Nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye bado unaendelea kufuatilia kipindi hiki. Nakushukuru kwa kutoa muda wako. Kiukweli muda huo ni mali kwako, lakini pia umeona ni vyema uendelee kufuatilia kipindi hiki cha chakula cha mchana. Ninawapenda sana wale watu wote ambao wanaendelea kufuatilia hiki kipindi, kwa sababu hiki kipindi tunaangazia wajasiriamali mbalimbali, tunatoa elimu mbalimbali. Kama hivi leo tunahusisha chakula juu ya maisha ya mama mjamzito. Lakini leo kumbuka, nilikuwa katika hospitali ya Temeke. Katika kipindi hiki siku ya leo ni nakukumbusha katika kipindi hiki siku ya leo nimekuwa katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke. Nimekuwa hapa na daktari.
Hadija Mkula.
Nimekuwa hapa nikiwa na mtaalamu Daktari Hadija Mkula, naye ametoa vema kabisa kipengele chake, ameelimisha tusidanganyane huko mtaani. Bila kusahau kabisa, tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki, mimi nishukuru timu nzima iliyoweza kuambatana nami kwa ajili ya kuweza kuandaa kipindi hiki. Kwanza nishukuru wale wote waliohusika kwa ajili ya kunipa fursa kuweza kufika katika hospitali hii, nikianzia ngazi ya juu hadi hii ambayo hapa nimeenda kupata elimu hii. Mimi ninawapenda sana na nimewashukuru kwa ajili ya ushirikiano huo ambao wameweza kushirikiana nami. Bila kusahau timu yangu pia iliyoweza kuwa nami, ninaye Brother Africa ambaye yeye ni mwezeshaji wa kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera ninaye Vincent Gothard na mimi ni mtangazaji wako Lydia Filipo. Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vijavyo. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Karibu chakula cha mchana.